Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi. Marko 11 mstari wa 25 na mstari wa 26.
Na 5.
Biblia inasema kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno kwenu, mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninyi kama hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nataka uelewe hilo neno hapo. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sio baba yako wa nyumbani, sio baba yako aliyekuzaa wewe.
Yes.
Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jaribu kufikiria kwa akili yako ya kawaida. Hivi kati ya mwanadamu mwenzio anapokukosea wewe na wewe unapomkosea Mwenyezi Mungu, ni nani ambaye anamkosea mwenzie kwa kiasi kikubwa? Au ni nani mwenye makosa makubwa? Ni mwanadamu kumkosea mwanadamu mwenzie au mwanadamu kumkosea Mwenyezi Mungu?
Mwanadamu kumkosea Mwenyezi Mungu.
Ni mwanadamu kumkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu haipiti sekunde bila kumkosea Mwenyezi Mungu.
Yes.
Hiyo kwa kujua au kutokujua, hiyo kwa kupanga au kutokupanga, hiyo umetarajia au hujatarajia, inatokezea tu tayari umeshakosea.
Yes. Ndio.
Sijui unanisikia ninachokwambia?
Amen.
Lakini ili umkosee mwanadamu mwingine lazima kwanza ukutane naye, halafu ukishakutana naye, ukishaondoka, litokezee utamsema ukamkosee ukiwa uko mbali au pale pale mnapokuwa pamoja bado.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu yuko na wewe muda wote. Yuko na wewe kila wakati, kila sehemu, kila dakika yuko na wewe.
Yes. Ndio. Amen.
Kwa ni rahisi wewe kumkosea Mwenyezi Mungu kuliko wewe kumkosea mwanadamu au mwanadamu mwingine kukukosea wewe.
Ndio.
Kwa maana yake wewe una asilimia kubwa za kufanya makosa kwa Mungu kuliko mwanadamu alivyokuwa na asilimia kukukosea wewe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kama ninyi hamtasamehe, Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi.
Yes. Amen.
Sasa ni bora mwanadamu asikusamehe kuliko Mungu asikusamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanzia hapa.
Yes.
Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi maisha yake bila kukutana na mwanadamu mwingine. Hata kama huyo mtu ataamua kujificha au kujitenga kwa namna gani, hakuna mwanadamu anayeweza kuishi bila kukutana na watu wengine. Ni lazima akutane na watu wengine, hata ajitenge kwa namna gani.
Yes. Yes.
Na kama unavyofahamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Sisi wanadamu hatujakamilika.
Yeah.
Sasa huenda katika kukutana kwetu sisi wanadamu inatokea sisi kwa sisi tunakoseana, tunakwaruzana, tunakoseana kila dakika, kila sekunde tunapokuwa tunatimiza majukumu yetu.
Ndio. Amen.
Lakini inapotokea tumekoseana, Biblia inasema ya kwamba Mungu ameweka msamaha kati ya mtu na mtu pale tunapokuwa tumekoseana.
Yes. Amen.
Shika mwanisikia ninachokwambia.
Amen.
Tunapokutana katika majukumu yetu ya kila siku, lazima tutakwaruzana.
Yes.
Lazima tutachukizana.
Ndio.
Lazima utakutana na watu ambao watakukera, watakuumiza moyo wako.
Ndio.
Lakini pale kwenye kuumizwa kwako wewe, Mungu ameweka msamaha kati ya mtu na mtu. Mungu ameweka upatanisho kati ya mtu na mtu.
Yes.
Yaani ndani mwako kuna msamaha ambao Mungu ameuweka. Kwa ajili ya nini? Unapopewa kitu maana yake kuna matumizi kwa ajili ya hicho kitu. Si ndivyo ilivyokuwa hivyo?
Amen. Ndio.
Kama kuna feni ipo humu ndani, hata kama haijawashwa, maana yake kuna kazi kwa ajili ya hiyo feni.
Oh yes.
Maana yake kutakuwa kuna joto, baadaye mtu inabidi awashe ili kwamba ipepee, joto liondoke, ije baridi. Kwa kama kuna msamaha ambao umewekwa ndani yako, maana yake kuna kazi kwa ajili ya huu msamaha.
Kabisa. Yes.
Maana yake Mungu ameweka msamaha ndani mwako kwa sababu anajua kuna watu watakukosea.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anajua kuna watu watakukosea. Kwa sababu anatambua hilo, kwa sababu anafahamu hilo, anakuwekea msamaha tayari.
Yes.
Kama jinsi ilivyokuwa kawaida yake. Kabla hajamweka Adamu katika bustani ya Eden, aliiandaa kwanza bustani ya Eden ikawa imekamilika kila kitu.
Ndio. Ndio.
Mungu hawezi kukupeleka sehemu akiwa hajakamilisha mazingira ambayo anakupeleka wewe ukakae pale.
Oh yes.
Maana yake hauna kisingizio chochote kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, nimeshindwa kufanya hichi kwa sababu sina uwezo fulani. Kila jambo linalokuja kwenye maisha yako, kila ataki inayokuja kwenye maisha yako, kila uadui unaokuja kwenye maisha yako, kila gumu linalotokea kwenye maisha yako, tayari kuna nguvu ambayo Mungu ameweka ndani mwako kwa ajili ya kupambana na hilo gumu ambalo linakuja.
Yes. Amen. Amen.
Ila wewe ndo haujajua bado.
Ndio.
Biblia inasema tayari Mungu ameweka msamaha ndani mwako, nguvu ya msamaha ndani mwako, kwa sababu anajua utakosewa, anajua utaumizwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Sasa na huo msamaha ambao unamsamehe mtu mwingine hauishii hapo. Huo msamaha unakupelekea mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu moja. Usiposamehe wewe, Mungu hawezi kukusamehe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua utaenda kwake. Kwa sababu wewe unahitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu ili akusaidie ni lazima pia wewe uweze kusamehe kwanza, kwa sababu msamaha unapelekea kutenda dhambi.
Kabisa.
Na dhambi ni ukuta kati ya Mungu na mwanadamu. Sijui kama unanisikia ninachokwambia jioni ya leo.
Amen. Amen. Yes.
Dhambi ni ukuta kati ya Mungu na mwanadamu. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu.
Ndio.
Manake usiposamehe unajitengenezea ukuta kati yako wewe na Mungu.
Oh yes.
Usipomsamehe mtu mwingine unatengeneza ukuta kati yako wewe kumuona Mwenyezi Mungu na Mungu kukuletea msaada kwenye maisha yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasisitiza kwamba usiposamehe, Baba yako aliye mbinguni pia hawezi kukusamehe.
Amen. Amen.
Manake kuna nguvu katika msamaha.
Oh yes.
Ipo nguvu katika msamaha.
Amen.
Ipo nguvu katika msamaha.
Amen.
Ipo nguvu katika kuwasamehe watu wengine.
Ndio. Oh yes.
Samehe watu wanaokukosea, mtoto wa Mungu. Kwa sababu unavyosamehe ndivyo unavyofungua milango ya baraka kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposamehe unafungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu hawezi pokea maombi ya mtu asiyesamehe. Lazima kwanza usamehe. Unaposamehe manake unatoa, unabomoa ule ukuta ambao unakuwa umetengenezwa bayana ya wewe na Mwenyezi Mungu.
Na Mungu. Yes.
Kwa sababu kabla Mungu hajakubariki lazima kwanza akusamehe dhambi zako, kwa sababu Mungu hawezi kumbariki mtu ambaye ana makasiriko naye.
Ndio. Ndio. Yes.
Ukiwa na dhambi mbele za Mungu manake una makasiriko na Mungu.
Oh yes.
Mungu ili akubariki lazima usiwe na dhambi, usiwe na mawaa, uwe mtakatifu ndo Mungu akubariki.
Ndio.
Lakini ukiwa una dhambi Mungu hawezi kukubariki. Sasa unaposamehe manake unatoa ukuta.
Ndio.
Mungu kabla hajakupatia kile ambacho unamuomba, kwanza anaangalia makosa uliyomfanyia jana na juzi na juzi ile, alafu anakusamehe kwa sababu nawe pia unasamehe watu wengine.
Ndio. Yes.
Alafu anaachilia kile ambacho unamuomba.
Oh yes.
Sijui nini unakuja kumuomba leo humu ndani Mungu.
Ndio.
Na kuambia kama hujamsamehe mtu, msamehe kwanza leo, naye Mungu ataachilia baraka zake kwenye maisha yako.
Yes. Ndio. Oh yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ipo nguvu katika msamaha. Usiposamehe, baba yako wa mbinguni naye pia akusamehe.
Yes.
Kwa kumbe tunafahamu kwamba unapomsamehe rafiki yako aliyekukosea, Mungu pia anabomoa ule ukuta ambao umeweka kati yako wewe na yeye.
Ndio. Amen.
Unapomsamehe mume wako, manake Mungu anabomoa ukuta ambao umewekwa kati yako wewe na yeye.
Yes.
Unapomsamehe mke wako aliyekukosea, manake unabomoa ukuta ambao umewekwa kati yako wewe na Mungu.
Ndio.
Unaposamehe watu waliokukosea, unabomoa kila kuta ambazo ziko mbele yako ili baraka yako isiweze kufika kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Samehe watu, mpendwa wa Mungu.
Yes.
Samehe watu, mtoto wa Mungu. Huu ujumbe ni wa kwako leo.
Amen.
Wewe ambao umeshikilia watu ndani ya moyo wako kwamba huyu mtu mimi nitakufa naye, hili jambo mimi nitakufa nalo.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Unaposema utakufa na jambo fulani, unaposema utakufa na mtu fulani kwenye moyo wako, maana yake unatangaza vita kati yako wewe na Mungu.
Ndio. Na Mungu.
Unatangaza vita kati ya baraka zako na Mungu. Maana yake Mungu hawezi kutimiza mapenzi yake kwako kwa sababu kuna ukuta ambao umeutengeneza wewe mwenyewe.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoto wa Mungu, jifundishe kuwaachilia watu ndani ya moyo wako.
Yes.
Hiyo sio kazi yako.
Ndio.
Kuhukumu watu waliokukosea. Kuhukumu watu waliokukosea ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ni kazi ya Mungu.
Hakika.
Ni kazi ya Mungu, sio kazi yako.
Amen.
Kwa sababu huwezi kuhukumu kwa haki kwa sababu na wewe pia una makosa.
Ndio.
Inatakiwa aje Mungu ambaye hana makosa ndiye anayeweza kuhukumu kwa haki.
Yes.
Mungu pekee ndiye anayetoa hukumu za haki, sio mwanadamu mwingine, kwa sababu na wewe pia una makosa.
Yes. Amen.
Ukitaka kuhukumu utajipendelea wewe mwenyewe, lakini yupo Mungu asiyekuwa na upendeleo.
Kabisa.
Yupo Mungu asiyeangalia huyu na huyu.
Hakika.
Mungu anaangalia haki yake kwamba iko hivi, itakuwa hivyo.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomsamehe mtu mwingine unabomoa ukuta.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie nguvu ya msamaha.
Nguvu ya msamaha.
Nguvu ya msamaha.
Nguvu ya msamaha.
Mwambie msamehe huyo ambaye umemweka ndani ya moyo wako.
Msamehe huyo uliyeweka ndani ya moyo wako.
Unapomsamehe mtu mwingine unaishi maisha ya uhuru.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomsamehe mtu aliyekukosea unaishi maisha ya uhuru. Kama ninyi hamtasamehe, Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi.
Yes.